Karibu Tuzo Online.
Asante sana.
Mtaani vipi na leo kashinda hiyo unamwambiaje?
Ah, mimi sikujua kama ameshinda. Ah, hii klabu bingwa bwana. Hiyo aliyoshinda ni ligi eh?
Bwana kasema nyie mmeshinda.
Muulize tuna pointi ngapi?
Aha, sasa.
Mimi nasema kwamba klabu bingwa bwana. Mimi klabu bingwa unaona nimefunga magoli mawili pointi 3, mimi mkubwa bwana.
Aha.
Ah, kuku wenyewe wa boila waliocheza nao hamna kitu.
Bwana, kumbe leo mmecheza na kuku wa broiler.
Ah, hujaangalia pale vitu vinavyokwenda mambo ya Argentina kimesimesi hujaona pale?
Sasa huyu sikasema.
Ah, huyo kasema yeye, huyo sina nini mnafiki.
Si ulikuwa naye uwanjani.
Huyo mnafiki.
Ala, kumbe wewe ni mnafiki.
Sikia nikwambie.
Ehe.
Hawa hawana ujanja wowote.
Ndio.
Wasijitape. Yaani hawa mimi nishastukia. Wakishaona karibia na kafu wanataka kuanza kupanga listi, wanaenda kwa mababu. Wanaenda wanaloga wapangiwe timu mbovu. Yaani wanapangiwa timu mbovu afu wavuke. Mimi naambiaje? Kwa Musonda huyu anaokosa na Mzinze, wataenda kukutana na vyuma kule Casablanca kina Wydad, watakuja kujuta, watamkumbuka Mayele.
Bwana, kumbe mna safu mbovu ya ushambuliaji kwa madai yake.
Aya, tuna goli 2 pointi 3, hakuna safu mbovu. Sisi mtu yote sasa hivi anakufunga. Mkikaa pale Aziz Ki anakufunga, yoyote anakufunga, Musonda anakufunga. Huyo Musonda anasema ndo kafunga. Sasa nashindwa kumuelewa.
Baada ya
Umemuona Hafiz Konkoni?
Ah bwana neno.
nimemuona lakini bado hajanifurahisha.
Bado. Pale Simba naye anampisha nafasi yake.
Pale pale hawezi kupata namba kwa sasa hivi, hawezi, hatutaki.
Hata benchi. Hata benchi. Hamtaki.
Hatutaki.
Kwa waliocheza leo Yanga, yupi unahisi anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba?
Yaani yule mfupi mfupi yule mweusi wanamuita nani huyu nani eti ayo sumi ayo sijui.
Yayo. Yayo ndo ana.
Sasa nataka niulize kitu.
Ehe.
Yule Skudu Skuna mbona simuoni?
Haya sasa kaka, Skuna huyu mbona haonekani?
Skudu mechi ya mwisho kaumia, umeona, na kaumia na anafuatilia mambo ya passport zake ili kwa sababu katika kutembea unajua unagonga gonga sana, kitabu kimejaa. Kwa hiyo amepewa likizo kidogo aende kule akapumzike, aangalie majeraha yake na akamilishe vitu vyake. Kwa hiyo Skudu yani sisi bila Skudu watu wanacheza. Umeona?
Bila Skudu?
Watu wanapiga bolu kama kawaida.
Wao bila nani?
Wao Simba ukimtaja labda Chama yenyewe siku ile katoka. Watu wana dakika 180 hawana tagoli afu ndo wanachukua ubingwa sasa hiyo timu au kikundi cha ngoma.
Haya sasa kikundi cha ngoma.
Kama wao walishinda kule Uarabuni na kombe wakachukua Waarabu, ndo kama sisi. Sisi tumeshinda, hatujafunga goli na kombe tumechukua na hatujafungwa, na leo tumeshinda, tuna point 6, tuna magoli mangapi? Tuna magoli 6. Wao bado hivyo, wakawa wakijua wao bado hawajacheza na wanaenda kucheza na KMC ile kwa bora sasa hivi iko vizuri. Naambia jamani, naambia Simba ile sio hii.
Kajitapa Simba ile sio hii.
Nakwambiaje Simba ile iliyocheza na Dodoma hapa leo, sijui mimi siangalii imecheza na Dodoma, mimi naona kwamba nyanya wanaongoza wao pointi 6. Haya mimi nakuja nafika naondoka nachukua kombe.
Ala, kumbe kombe bado tena linaendelea kurudi.
Sina hata wasiwasi. Ndio ninavyokuaga hivi. Nachukua, si ndio ninavyokuaga hivi hivi, wao wanaongoza kimaneno tu kitimu wametangulia. Simba akiongoza kundi ujue katangulia mchezo. Lakini nikija mimi mwenyewe nachukua kombe langu, naongoza pointi nyingi, nachukua kombe langu bila sina wasiwasi.
Lakini wao wanajisifu ukubwa wao unatokana na kuwa wao wameanzia katika second round, nyie mmeanzia kwenye round ya kwanza.
Na mimi nilikuwa nataka tuanze hii raundi ya kwanza kwa sababu tuanze kutembeza vichapo.
Ala.
Ehe, moja anapigwa alafu tunakuja ile raundi anasema wao second sijui. Pigwa tunaondoka mpaka finali. Sisi hatufiki robo sisi. Sisi tunafika finali na kulichukua ile kombe.
Haya sasa nyie miaka minne mnataka kufika finali hamjafika.
Wamekubali.
Hawa wanalitaka kombe.
Acha walitake kombe na sisi kama kawaida yetu. Si hatunaga mbambamba mechi za kimataifa. Ndio maana unajua wadogo wanaanza kucheza, wanakutana na wadogo wenzao, sijui wa Somali, sijui wa Pemba, hata hawaeleweki, mbele hawafiki, hata mipira hawapigi.
Sasa tutafikaje pale katikati?
Yaani sielewi. Yaani hawa wana bahati sana. Si hatujawahi kupata bahati hata siku moja.
Katikati utapiga umpite Mudasili, umpite Siko,
Kumbe wana bahati.
Sana.
umpite unaona sasa una bahati. Sasa uwapite ile safu yote uje kumpita yule dogo pale hayo mpaka ufike kwa Diala. Diala kwa mchezea simu. Na ndio tulikuwa tunavyofanya hata wao wenyewe siku ya Simba ile. Simba na Yanga tulikuwa tunawafanya hivyo hivyo. Mpaka marefali wanawapendelea. Tukila tukitia goli wanakataa, tukitia goli wanakataa. Sisi ndo Yanga, sisi wakubwa. Umeona bwana huyu katoka katika ubavu wetu sisi.
Ala, kumbe umetoka kwenye ubavu wa bwana hapa.
Anajidanganya, nakwambiaje?
Ehe.
Tarehe 5 mwezi wa 11 tutajua, sio mbali.
Ndio. Kabisa, sio mbali.
Yaani sio mbali.
Ehe. Hebu mpe ahadi, mpe ahadi.
Nakwambia huyu anatoaga sana ahadi.
Ehe.
Alafu ahadi zake zinagonga mwamba.
Acha.
Asije akanikosa bure, maana anajitoaga ahadi mara wao tutalala wazungu wanne.
Ehe.
Mbona tukilala wazungu wanne anakasirika?
Haya sasa toa ahadi.
Nilimwambia aje ukiwafunga Singida, mimi nitalala mzungu wa 4 na kweli dakika 90 hajawafunga Singida.
Muongo.
Hajafunga 90.
Hakusema hivyo, alisema kwamba sisi tunaenda kutolewa na Singida.
Alisemaje?
Umeona ndo alivyosema, nikimfunga Singida tutalala wazungu wanne.
Nimesemaje?
Singida nimemfunga tena kwa penalti, nimemtoa ndo kushinda.
Sasa kwa penalti.
Na Yanga pia nimemtoa, afu anasemaga sana hamnaga golikipa, hamnaga golikipa.
Wewe angalia bingwa amechukua kombe bila kushinda hata goli moja. Duniani umeona wapi? Si maajabu haya mnatuletea.
Ndo nakwambiaje, haijawahi kutokea na ndo tushachukua sasa.
Haijawahi kutokea. Nyinyi mnacheza kama vikaragosi tu.
Yaani haitokee isitokee na ndo tumeshachukua.
Mimi nimempiga goli nimempiga nani Azam goli mbili. Nikaja nikampiga goli mbili kakataa. Haya, wewe umemfunga nani?
Mbona hajachukua?
Wewe umemfunga nani?
Ah, mbona hujachukua?
Wewe kamfunga nani?
Mbona hujachukua?
Kamfunga nani?
Haya, umemfunga nani?
Hivi wewe wanajisema eti wana wachezaji bora, wanatoka sijui ASEC Mimosas, sio wanatoka wapi?
Wewe umemfunga nani?
Wanakosa penalti. Eti wanakosa penalti. Penalti zote wamekosa Mbatasi moja.
Penalti mtu anakaa kama chura anaruka pa! Mstari wa mbele ndo anafanya pa. Sasa hiyo penalti.
Hawa mule mule ndani mashabiki yani wanakaa kama wanamkumbuka Mayele, utasikia Fisto, malizia hapo.
Sasa hiyo ndo penalti.
Hawa wanaota.
Yule ni mchezaji wetu, yule ni kama mke wako wa pili au mke wa tatu, hujamwacha ila kaenda kusafiri Dubai.
Au sio?
Lazima umkumbuke.
Hawala na talaka.
Wala hana talaka, yule ni mke wetu, hatujagombana. Katika wachezaji wote waliopita katika dunia ya Yanga, Mayele ndo kaondoka kiustaarabu kuliko mchezaji yoyote duniani.
Na nyinyi mmeridhia.
Na sisi tumelizia.
Na kesho akirudi akaingia Msimbazi.
Na tunampokea, tunampokea, tunampokea.
Akiingia Msimbazi.
Aende wapi?
Msimbazi.
Haiwezi kwenda timu gani ile? Hawezi kwenda, hawezi kwenda.
Kwambiaje hapa Bongo anakuja kutafuta pesa, hajaja kutafuta mashabiki.
Hawezi kwenda. Hawezi kwenda.
Kwa hiyo naambiaje, ipo siku Mayele atakuja Simba, ipo siku Feisal anacheza Simba.
Ndio. Eh bwana, kashamaliza bwana.
Akija Simba Mayele mimi natembea kichwa kichwa hivi. Yaani mimi maisha natembea kichwa kichwa miguu juu mimi.
Ah, unaona hadi zake.
Hebu nyoosha ahadi hiyo.
Mayele akija Simba mimi natembea kichwa chini miguu juu. Miaka mitatu natembea hivyo kama kilema, nitatembea hivyo hivyo. Kichwa chini miguu juu natembea hivyo.
Unaulizwa wewe popo.
Bora ni watapo hapo. Mayele hawezi kuja Simba abadani.
Hana lolote.
Aha, Mayele hawezi kuja Simba.
Mayele anakuja Simba, Feisal anakuja Simba.
Waloenda timu zingine si umeona wamepotea.
Yaani hawa sasa hivi hawana lolote.
Mnamtaka tena Mayele?
Nakwambia.
Nye Simba vipi? Si mna Baleke wenu nyinyi?
Mpira biashara, Mayele anatafuta pesa.
Si mna Baleke nyinyi?
Mayele anatafuta, kashata goli moja, ana magoli haya mawili.
Sasa mna Baleke nyinyi?
Moses Phiri karudi kwenye kiwango. Yuko fiti, ni hatari. Kidogo Onana bado hajakaa sawa.
Haya, wana mchezaji mazoezini anacheza, siku ya mechi anaumwa mgongo.
Nani huyo?
Kitandawili hicho.
Nani?
Wana mchezaji siku ya mazoezi iko vizuri, siku ya mechi mgongo unamuuma.
Hebu tegua. Tegua.
Mnaye nyinyi?
Nani?
Simjui mimi.
Hana lolote,
Mtaje.
Simjui mimi.
muongo, anafurahisha tu.
Na mwenyewe anatufurahisha nani?
Anafurahisha.
Nani anatufurahisha?
Hawa mwaka huu wameangukia pua.
Kumbe anamjua.
Au sio?
Hawa hawana lolote. Yaani mwaka huu wameshadondokea pua.
Bwana.
Ngao tushachukua na kombe tunachukua.
Ya kwanza hiyo. E bwana, kwa Yanga hii ilivyocheza leo, unaiona kabisa ikichukua kombe gani msimu huu?
Msimu huu hachukui kombe lolote labda la Mapinduzi.
Bwana, mimi nikichukua, sikiliza nikwambie, mimi nikichukua makombe yote mawili hapa au moja, mimi nakuolea mke wa pili wewe.
Haina shida tena, ndo burudani.
Sasa hapo sasa tuweke sawa.
Mimi nakuolea mke wa sisi ya, mmeshuhudia sema sasa tuchukue kombe.
Tuweke sawa, tuweke sawa ya mwisho hiyo.
Tukichukua kombe la ligi ama shirikisho, mimi naoa mke wa pili. Umekubali?
Sasa turudi kwako.
Mimi mwenyewe ndo nitamtafutia mwanamke.